Oi, karibu katika huu hapa unyama wa kuitwa Noslo. Mimi ni Roy Africa. Enjoy. Huu unyama unaanza kwa kumuonesha mshikaji mmoja wa kuitwa Roy akiwa na mawazo sana. Baada ya muda kidogo alitokea mshikaji wake. Huyu mshikaji anaitwa Benson. Benson bwana alikuwa ni mshikaji kipenzi sana wa Roy. Sasa Benson alimkuta mshikaji Roy akiwa na mawazo sana. Benson akamuuliza, mwanangu Roy, mbona una mawazo sana? Nini shida? Roy akagoma kabisa yani na kumwambia kwamba mimi niko vizuri na sina shida yoyote inayonitatiza. Benson akasema hapana mwanangu, mimi nakujua, lazima utakuwa na shida inayokutatiza. Lakini Roy akagoma kabisa yani na kumwambia kwamba mimi sina shida yoyote. Baada ya Benson kulazimisha kwa muda sana, sasa ikabidi Roy amwambie ukweli tu hata shida inayomsumbua. Hivyo ndo mshikaji Roy sasa akaanza kutupa story hii hapa. Ilikuwa ni asubuhi moja hivi, tunamuona huyo hapa mwamba Mlokozi, inaonekana akija katika nyumba fulani hivi.
Anaitwa
Alipofika katika hii nyumba akaanza kupiga simu. Sasa kumbe hii hapa nyumba ndiyo nyumba ambayo Roy anaishi. Alipofika pale nje, Mlokozi akaanza kupiga simu. Basi akampigia simu Roy. Roy akatoka nje, wakasalimiana na utani mwingi sana pale, mwanangu umekuwa. Baada ya muda na utani kuisha na salamu, Mlokozi ikibidi afunguke dili lilomleta. Akamwambia Roy kwamba mwanangu, mimi kuna mchongo nimeupata kutoka mji jirani. Sema huu mchongo unahitaji umakini sana, yani ukifanya utani tu umepotea katika ramani, yani umekufa. Huu mchongo unahitaji userious, commitment na kuwa mchapakazi wa hali ya juu, na akili pia uwe serious, kwa sababu ukifanya masiala tunakupoteza. Hii hapa ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya unyama hapa kuitwa No Slope. Je, ni mchongo gani ambao Mlokozi anampa Roy? Na ni kwa nini mchongo huo uhitaji umakini sana? Sote hatujui. Usisahau kunifollow, kusubscribe kuchannel na kushare video zangu. Mimi ni Roy Africa.